Mzee, unataka kujazia hapo? Na utuambie mzee, kwa nini zamani nyie mlikuwa mkiengage au mlikuwa mna engagement nyie zamani? Manake hili swala naona vijana wamelipokea kwa moto kwamba namna ya kupiga magoti, ukipiga magoti inakuwa ni kama utakuwa chini daima mwanamke, mwanaume. So nyie kwenu mlikuwa mnalichukuliaje na mlikuwa mna engage vipi? Au ilikuwa ni tunakutana kwenye harusi?
Kwanza habari ya mwanamke aliyekuwa anashughulika nayo ni mzazi. Yeye ndiye anajua kwamba umri umefika wa kijana kupatiwa mke. Kwa mzazi alikuwa anaondoka mmoja kwa moja kwenda kwa mzee mwenzake. Yaani kama vile unaenda kununuliwa ng'ombe. Wewe ni taarifa tu utapata kwamba bwana, tumesha kutafutia mke, tumeshalipa na mahari, kila kitu. Kwa hiyo jipange,
Toke mjini huko uje chapu kijijini.
chap. Tumesha
Kuna jambo nataka tuzungumze la familia.
la kifamilia. Na katika kikao kile unakwenda kupewa taarifa kwamba tayari tumesha kupatia mke, kwa jiandae siku fulani tunakuletea hapa, au tunafuatana na wewe kwenda kumchukua mke wako. Lakini pamoja na kuletewa mke hakupikii kwanza. Hakupikii kwanza. Chakula kinapikwa huko kinaletwa kwenye kundi la wazee. Bado unaendelea kupewa vitu. Wanaendelea kukuasa mpaka watakapokuruhusu uwe sasa huru na mke wako. Kwa hiyo hayo pia yalikuwa ni maisha ambayo yalikuwa yanatupeleka na yalikuwa na nidhamu. Kwa hiyo habari ya kumpigia mwanamke magoti eti mpaka namuomba ruhusa ukamsalimia jirani yako, hiyo hakuna. Hiyo haipo.
Sitaki kukuona na fulani.
Mwanaume alikuwa ni mwanaume na atabaki kuwa mwanaume, na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Lazima, kwa kifupi, lazima ajue kwamba huyu ni mume wangu. Huyu ni mume. Na maana ya mume yani ni kiongozi kwenye familia, yani kichwa. Sasa ukimpigia mwanamke magoti kweli, kwa asili ya Kiafrika hiyo hatuna. Hiyo hatuna.
Yaani labda mi niwaeleweshe kitu, kupiga magoti sio lazima, yaani makubaliano ya pande zote mbili.
Yaani tukae tena tunakubaliana.
Mfano kuna engagement ilifanyika kanisani kwa waliokuwepo, ule dada alipiga magoti, mwanaume akamuinua, yeye ndo akapiga magoti.
Alichanganyikiwa.
Yaani sio lazima, yaani ni makubaliano ya pande mbili, kuwa bwana, mimi nikifika pale nitafanya kitu fulani, na sio lazima labda mpate wale wanawake wanaopenda show off, ila sio lazima.
Huyo alichanganyikiwa. Huyo mwanaume alichanganyikiwa.
Yeah.
Hazikuwa akili zake timamu hizo. Labda alikuwa anataka kufanya kitu kingine, akajikuta
Aliamua tu kubadilika.
okay.
Ni upendo na sio lazima jamani, mabrother. Naona
Siku akiacha kupiga magoti unafanyaje?
nani akiacha
Huyo mwanaume
akiachaje?
kupiga magoti.
Kwa mfano mimi apige sawa, asipige sawa, yani kikubwa ile shughuli ifanyike, na sio lazima mimi anipigie magoti.
Anapiga pale kanisani. Lakini huyo hakubali.
Kwa kwangu mimi naongelea kiwangu, akipiga sawa, asipopiga sawa, sio lazima.
Mimi naomba madamu Eva hapa na yeye atuambie wanajisikiaje tukiwapigia magoti, tunajisikiaje eti madamu?
Mi niseme tu mambo yamebadilika, lakini pia tusisahau misingi ya Kiafrika. Tuna misingi ya Kitanzania, tuna misingi ya Kiafrika, halafu tuna maisha kubadilika. Hizi ni concept tatu tofauti.
Yaani kasi inavyobadilika ndio tuende nayo, lakini kuna misingi ambayo haitakiwi kubadilika. Tuna tamaduni, mila, desturi na kaida za jamii. Na tunapozungumzia mila ni vitu ambavyo kamwe havitoka vibadiliki. Kwa hata kama maisha yatabadilika vipi, mila haitoka ibadiliki. Kwa maana, kwa mfano tukizungumzia habari ya kuoa, tunajua kwamba mila yetu sisi inaturuhusu mwanaume na mwanamke ndio waoane, si ndivyo? Ehe, na anayeposa ni mwanaume, si ndio? Anamposa mwanamke. Na mila yetu inaturuhusu sisi mwanamke asiwe msemaji kwa mwanaume, si ndivyo? Hii ni mila ya Kitanzania, haibadilishwi. Hata kama mtindo utaturuhusu vipi kubadilika, lakini mila hairuhusu. Kwa hiyo inapokuja kwa habari ya kupigana magoti, ni utamaduni wa kizungu, ni mila ya watu weupe. Sisi tumechukua mila yao, tumelazimisha kuwa kwetu. Sisi mila yetu hairuhusu. Magoti ni ishara ya heshima kwa mtu, na tunaona mara nyingi inapopigwa magoti ni mtu aidha anaomba msamaha au yupo kwa Mungu wake, si ndivyo ilivyo? Na kwetu sisi mila inaturuhusu mtoto wa kike kumpigia mwanaume nini? Magoti, kuonyesha heshima. Kitanzania ni heshima. Kwa hiyo mwanaume anapopiga magoti pia huo kuna kaudhaifu fulani hivi kanaonyeshwa hapo. Na ako kaudhaifu ndo kanafanya mpaka sasa hivi na sisi tunaamua kuwatawala, kwa sababu si mmeamua kuonyesha udhaifu wenu.
Acha bana.
Kwa hiyo udhaifu huo ndo atanipiga. Ndio maana ukinikosea, usiponiomba msamaha, mimi nakaa vile umenidhalilisha fulani hivi, kwa sababu udhaifu ulianza kuonyesha since day one. Kwa hiyo lazima tusimamie mila kwanza ya Kitanzania. Mila yetu kuna vitu havitokaa vibadilike, hata kama tutavibadilisha vipi, lakini misingi itabaki kuwa misingi. Mwanaume atakuwa kichwa maisha yote, na kichwa kinaheshimiwa, na kanuni ya heshima, mwanaume pia atamheshimu mwanamke, lakini kuna vitu ambavyo mwanamke anatakiwa kuonyesha zaidi utiifu wake kwa nani? Kwa huyo mwanaume. Kitendo nafika amekizungumzia huyu nani mchangiaji Pasco kwamba sasa hivi yani ni kitu tumeenda mpaka tumepima pete, si ndio? Sare ya engagement tumeshona, si ndio? Nimealika watu, alafu siku ya kuvalishana inakuwa aya, na kati wenzetu utamaduni wao yuko sokoni ndo anakupigia simu, si ndivyo? Tukutane soko la Usa River. Ukifika Usa mbele ya watu, yani kweli ulikuwa hujui hicho kitu, ndo unaonyeshwa. Kwa kama tungehitaji pia kukop na utamaduni huo tungeonyesha. Lakini sisi engagement mpaka uende kwa wazazi, si ndio? Uombe ridhaa, wakukubalie. Huwezi kumvalisha tu mtu pete kwao hawakujui.
Ukoo mzima ujue.
Sio utamaduni wa Kiafrika, sio. Kwa hiyo mwanaume hatakiwi kumpigia mwanamke magoti jamani. Hiyo sio mila yetu. Yaani hakuna cha makubaliano. Makubaliano ni siku ya kuoana.
Mbona umelisi?
Makubaliano ndo ile naomba nikuoe. Mimi nimekataa. Hayo ndo makubaliano, nimekubali.
Kuna wengine nao, unajua sio wanawake tu wanapenda show off. Kuna wanaume.
Sasa hizo show off ndio kuiga utamaduni usioujua. Yaani ni ujinga ambao tuko nao, unaiga kitu usichokijua msingi wake. Wenzetu kule wanaoana, kuoana manake nini? Mimi na wewe, mmoja mwenye mahari anaweza akamtolea mwingine, lakini sisi haiwezekani. Hivi mimi kweli Samuel nikaja kwenu kutoa mahari, kila mtu Mungu wangu Samuel unaolewa. Lakini kwa wenzetu watu weupe si ni kawaida. Mwenye uwezo anafanya, ndio maana wanasema tunaoana. Na ndio maana ukimpanda na anakupanda. Lakini sisi kwetu ukimpanda mke wako amemkalia kichwani huyu. Amemkalia, si ndio tunavyosema? Utamaduni wetu hauruhusu vitu vya namna hii. Na haitokai uruhusu. Lakini pia mtindo wetu wa maisha na vijana, kuna mambo mengi ambayo kweli tumeiga, mila hairuhusu ya Kitanzania. Mavazi. Sasa hivi imefika hata hii style ya watu kupata mimba, una post. Unajua si mila ya Kitanzania? Sio kabisa. Zamani baba mtasema mimba ilikuwa ni aibu. Ukibeba mimba hata kama umeolewa unaificha kwenye linguo likubwa. Uongo kweli? Si mmekuwa mama zenu wana mimba, mmewaona. Kuna watoto wa kwanza wameoa, mtoto wa pili akibebewa mimba, watatu akibebewa mimba, kwa mmeona.
Mama akijua unajua ana mimba, si mlikuwa kwanza ni aibu, si ndio? Leo sisi mimba tunaenda mpaka photoshoot, alafu tunaiposti. Hii mimba sasa hivi ni fashion. Wazazi wanajua mtoto wangu na mtoto wangu huyu amefanya nini. Ilikuwa ni aibu. Leo mpaka baba mkwe anaona picha zenu za mimba. Na kati zamani ilikuwa unasikia mwali wangu amejifungua. Baba mpaka ajipange. Si ndivyo ilivyokuwa? Leo ni mtindo ambao tumeuiga usiokuwa na maana kwenye mila ya Kitanzania. Leo tunaona wazungu kwao kitu cha thamani kwa wazungu. Tusiige tu kitu ambacho ukijui. Mzungu matiti kwake ndio kitu cha heshima na chenye thamani. Sehemu zingine zote ziko sawa. Mtoto wa Kitanzania Mungu aliyemuumba akiwa ametulia akili, hata ukiona tu paja huchanganyikiwi. Samuel, huchanganyikiwi.
Anavurugikiwa
Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu jamani wa Tanzania. Lakini yani tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kushangaza.
na ya kupendeza.
Dakika mbili tu hapa ukiona tu paja la mtoto wa kike wa Kitanzania, akili haiwezi kukaa sawa. Kwa nini? Sisi tumeumbwa kwa namna ya kipekee. Leo tumbo liko wazi, afu unaona uko sawa. Kisa dunia haikushangai, lakini ukweli ni kwamba waoaji wanakushangaa. Uongo? Waoaji wanapita na wewe katikati. Hao yuko kwa ajili ya matumizi. Kwa kifupi tunaweka kwenye matumizi ya kawaida, sio matumizi ya muhimu. Unajua kuna tofauti ya matumizi ya muhimu na matumizi ya kawaida. Kwa hiyo mtindo ule wa kimagharibi wa kuvaa, kuna nguo zingine mtindo wa maisha hauturuhusu kuwa nao mbele ya watu unaowaheshimu. Kaka, baba, ba mdogo, sijui mjomba, kuna nguo huwezi kuvaa mbele yao. Lakini leo imeenda mpaka mume, si ndio? Kuna nguo za kumvalia mume, kuna nguo za kumvalia boyfriend wako, sijui. Zile nguo za boyfriend na mume ndo zimekuwa za jamii nzima. Ni mtindo ambao hauturuhusu. Hauturuhusu kabisa. Kwa hiyo tusiige kila kitu. Maisha ya zamani yalikuwa ni, yaani hata ukimwona mtu amekaa na mtu unajua kabisa huyu ni mtu na baba yake mdogo. Uongo jamani? Leo utajua mpaka ufafanuliwe, huyo ni mtu na baba yake. Wewe, huyu ni mtu na baba yake. Ni mtu na baba yake. Kwa hiyo baba mwenyewe thamani ya binti yake imeshuka. Na ndio maana tukizungumza habari za mahari, zamani binti alikuwa na thamani kubwa. Baba, uongo? Siku unaoa binti yako ng'ombe 20 zilikuwa zikitamkwa. Leo tuna bageni bana hata laki. Alafu tunakuja kusingizia maisha yamekuwa magumu sana, vijana hawana mahari za kuoa. Sio mahari za kuoa zimekuwa ghali, ila wasichana tumeshuka thamani. Tumeshuka. Yaani lile soko lilokuwa adimu kama Tanzanite halipo. Tumekuwa yani waovyo, hatuna thamani tena. Yaani ambacho ulitamani kukiona kwangu, sasa hivi umekiona sana barabarani. Kwa hata bargaining ya mali imekuwa simple. Kijana ateseki kwa ajili ya kunipata. Wazee waliteseka, kwani nyinyi mlikuwa na mali? Mlikuwa mkiteseka. Leo vijana wametuchukulia soko la kawaida tu, soko la nyanya na parachichi. Thamani ya epo haipo tena. Kwa hiyo turudi kwenye mila zetu sisi wa Tanzania ili mtindo wetu usimame. Umagharibi tuuige kwenye mambo ya msingi. Kwenye mambo ya kushindana masomo. Wazungu wamesoma jamani, sisi tusome. Wazungu wana teknolojia kubwa, sisi tuwe nazo. Lakini sio wazungu wamevaa hivi, kwani kuvaa hivi kwani kuna shida gani? Baba anaonaje paja langu jamani? Alafu mume wangu hilo paja ndo analiona. Kakaangu hilo ndo ameliona. Jirani, sasa thamani yangu mimi iko wapi? Ni mtindo wa maisha ambao ni waovyo, wa kipuuzi. Turudi kwenye misingi ya Kitanzania. Tukisharudi heshima zetu ziendane. Leo hii mtindo wa maisha, kijana akikutana na mtu mzima anamchukulia poa. Tukisimama kwenye daladala, wewe mtoto wa miaka 19 20, mzee wa miaka 70 mpaka 60 amesimama, wewe una chati. Tena umeinama kabisa hivi ili tu usimuonee huruma. Zamani yani kitendo cha kumuona mzee hata ana kimfuko, si tumekuwa kwenye mazingira hayo, unakimbia kumpokea, si mnaenda naye njia moja, unasindikizana naye mpaka kama unakata hivi, baba mimi naelekea hivi, asante mjukuu wangu. Ndio alikuwa maisha ya zamani. Leo hakuna, mnapishana kama majambazi.
Hakuna.
Mtoto mdogo, mzee unaenyeka.
Kwenye gari utasimama mpaka ukome, ondoka hapa mpaka Moshi mzee. Hey, koma na chat tena, niko FB naangalia kila peji.
Sasa hivi magari ni mengi.
Magari kwanza unaambia kwani mzee alikuwa dada imejaa? Alikuwa haoni? Kwani alikuwa haoni dada imejaa?
Na kuna lingine la kuja lina watu.
Lingine itakuja, si asubirie. Tusisumbuane. Ndio maana vijana leo hatuna baraka. Niwaambieni tu, leo hatuna baraka. Hizi baraka za mali, hizi baraka za pesa, tunafanya, tunasoma, hatuna mafanikio, ni kwa sababu misingi tumeisahau. Kuna baraka katika kuambiwa asante kijana wangu, asante mjukuu wangu. Neno asante ni zaidi ya maombi. Sasa baraka za jasho tunateseka kwa sababu tumesahau thamani ya urithi wa heshima. Heshima ni kila kitu kwenye maisha. Mtu mzima akikwambia, na ndio maana hata leo mabinti tunateseka, tunajipeleka sana, sogea tukae. Kwa nini? Mzee gani sasa hivi wa kukuposti kwa kijana wake? Yupi? Nazungumzia kwa habari ya mabinti. Nani sasa hivi wazee wa zamani walikuwa wanatazama mbali, binti wa fulani anastahili kuolewa. Nani sasa hivi anaweza kukusogeza kijana wake kwa binti wa fulani? Kama ndio bomu lenyewe. Kwa hiyo sasa hivi maisha yametufanya thamani zetu zinazidi kushuka kabisa. Tunateseka. Zamani binti dakika mbili ukipita, wewe ni binti wa nani? Wewe ni binti wa nani? Unaishi wapi? Kila mtu anatamani kukujua. Leo mama yako mwenyewe anaogopa kukutambulisha kwa watu. Maana anajua kwanza atadhalilika.
Usikute wale wanamjua kuliko mama.
Yaani unakuta mama anajua 3% kwako, alafu dunia inajua 97%. Mama akianza, huyu ndo binti yangu mpendwa. Huyu ni binti wa fulani, ndo huyu.
Walikuwa wanasubiri kumjua mzazi wake.
Tulikuwa tunasubiri, Mungu wangu, mbona hizi ni aibu? Lakini zamani baba alikuwa anajivunia tena kama umesoma ndo nina binti yangu kasoma yuko Dar es Salaam, si ndio ilikuwaga hivyo? Akija anatambulishwa kijiji kizima. Twende kwa fulani kanipelekee kuni ili tu wazee wakuone. Anakusend, ilikuwaga ni send off, ndio unapewa kabisa send off. Nenda kwa fulani peleka chumvi ili vijana pale wafanye nini? Wakuone. Ndio zilikuwa posa zenyewe, yani una send offiwa mapema.
Sasa naomba nikuulize hapo swali. Najua zamani kulikuwa hamna utamaduni wa mwanamke hasa kufanya machaguo. Hata kwa mwanaume ilikuwa sio kufanya chaguo, ilikuwa labda tu sana sana unaweza ukapendekeza. Ulizungumzia swala fulani hapa ya kwamba kulikuwa na uchaguzi. Wanawake wanapenda waume zao au wapenzi wao wawe dhaifu. Nafikiri ni swala la uchaguzi ndio limeleta hiyo. Yaani wanawake hawawezi kuchagua kabisa mtu ambaye unamuona kabisa yule ni strong. Tulikuwa na mtu kama Magufuli hapa. Alikuwa anaonekana kabisa yani zile ni qualities za mwanaume. Yaani kwa nini kumekuwa na hiyo shida sasa hivi yani wanawake wanapenda yani watu dhaifu dhaifu, yani mtu ambaye atamuendesha endesha kama hivyo atampigia magoti. Wamejifunza wapi yani?
Atampikia, atamfulia.
Vitu kama hivyo wanataka kupikiwa, kufuliwa.